Hi YouTube, karibuni kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Grace. Chaneli hii inahusika na urembo asilia, urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi. Kwa hiyo karibuni sana, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena, na kama ni mgeni nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu kila ninapotoa. Okay, sawa. Katika siku hii ya leo nimetani kitu kizuri sana. Leo tutaenda kujadili kuhusu urembo wa nywele za asili ambazo watu wa zamani, yani bibi zetu na yani si ni bibi wa bibi wale wa zamani walikuwa wanatumia ili kupata urembo asilia, especially nywele. Je, nywele zao walikuwa wanazitunza vipi? Ni njia gani ambazo walikuwa wanazitumia? Kwa hiyo ni tunakuangalia vitu vyote, maana ni hizo njia mpaka leo ni zipo, sio watu wanazipuuzia, wanafuata njia za kisasa, lakini njia za asili ni nzuri na zina matokeo ya haraka. Nywele za wazee wetu zilikuwa zina afya sana, yaani walikuwa hawapati maradhi mbalimbali kutokana na mavitu ya kisasa. Kwa hiyo guys, tuwe tukaungana na mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona, uweze kunufaika pia. Okay guys, kama tunavyofahamu kabisa kwamba hizi mbinu za kisasa, kwa mfano products, kwa mfano hizi products za kisasa, kwa mfano let's tuongelee labda hizi Eco Gel. Yaani so huu ni mfano, yaani products za kisasa, kwa mfano labda ma leave conditioner, si manini, shampoo gani na gani vimekuja sasa hivi nyakati hizi, yani karne hizi mbili hizi tulizo nazo sasa hivi. Hivi ndio vitu vimekuja sasa hivi, lakini zamani vilikuwa havipo na wale bibi zetu walikuwa wanatunza nywele zao vizuri sana. Mambo sijui ya kunyoosha nywele sijui kwa namna gani, umeme sijui nini, vilikuwa vyote havipo. Unaona eh? Walikuwa wanatumia mbinu za asili kuanzia kuosha, kunyoosha, kusuka, kutunza, kila kitu walikuwa wanatumia kitu cha asili na nywele zao zilikuwa ni nzuri jamani. Siku hizi tunajitahidi kuiga style za zamani za kutunza nywele, lakini bado hatujaweza. Yaani tunajitahidi kurudi zamani, lakini bado kuna vitu ambavyo hatujavijua. Kwa hiyo leo ninaendelea kuwafundisheni kuhusu hivyo vitu guys. Yaani hivi vitu vingine vyote hivi tuviache kwanza, tusiviongelee. Maana ni vimekuja tu juzi kasi hapa tumeletewa yani. Kwa hiyo yani kama unataka kuwa naturalist, tujaribu kuangalia hivi vitu ambavyo bibi zetu kwa wanavitumia ili tuweze kuvifahamu vizuri. Sawa guys, okay? Tuanze na kitu namba 1. Okay guys, basi kitu namba 1 kilikuwa ni namna ambavyo wazee wetu walikuwa wanaosha nywele zao. Kama mnavyofahamu ni kwamba siku hizi kuna shampoo za aina nyingi. Yaani ni wewe mwenyewe unachagua shampoo gani ambayo unatakiwa kuitumia, utumie. Kuna shampoo zenye kemikali kali ambazo yani zinaharibu nywele zako kwa asilimia 99.9. Shampoo ambazo zina sulfur, zina paraben, zina mineral oil. Hizo shampoo ni shampoo ambazo ni hatari sana kwa nywele zako. Yaani ukizitumia hizo no excuse, utapata madhara makubwa sana. Unaona? Hizo zipo. Pia kuna shampoo ambazo hazina hizo kemikali kubwa za madhara makubwa kama paraben, si sulfur, hazina, lakini bado tu zina kemikali ni zimo tu. Hata kama hazina hizo kemikali zingine, lakini kuna baadhi ya kemikali ambazo zimeongezewa zimo, yani ni zimo, lakini hazina madhara makubwa kwa ajili ya nywele zako, si ndio? Yeah, kwa mfano hizi shampoo kama ambazo ni rafiki kwa matumizi ya nywele zako, sizitaji na imani unazifahamu eh. Zipo, lakini pia zina kemikali japo ni kidogo, lakini kemikali imo, tusisahau kwamba imo pia. Sema zinatofautiana na zile zenye masalfa, zile ndo zina kemikali nyingi sana. Kwa hiyo guys, ukiangalia zamani wazee wetu, mabibi na mabibi na mabibi walikuwa wanatumia vitu vya asili kuosha nywele zao. Kwa mfano ya kuna kutumia majani ya nini, ya mpapai. Majani ya mpapai yalikuwa yanatoa mapovu, si ndio? Kwa hiyo yale mapovu ndio walikuwa wanatumia kuosha nywele zao. Unaona eh? Yaani na nywele zinatoa mapovu vizuri, wanaosha vizuri, yani kama wanavyotumia shampoo, na wenyewe ndio walikuwa wanatumia majani ya mpapai kuosha nywele zao guys. Ukiangalia mpapai una vitamins vingi sana, una virutubisho vingi, vitamini vya kutosha kwa ajili ya ukuaji wa mwili na yani kwa ajili yani ya ukuaji mzima wa mwili, si ndio? Kwa hiyo anapotumia majani ya mpapai, yeye mapovu yake, kumbuka hajaongeza kemikali ya aina yoyote, yani kule hakuna kemikali aina yoyote ile, ni kemikali yani ni virutubisho vyote ambavyo unavichukua nenda kuosha nywele zako, hamna madhara yoyote. Kwa hiyo guys, yani ni ngumu sana sasa hivi kwambia mtu aoshe mpapai, lakini ni vitu ambavyo ni vina matokeo mazuri sana. Ipo siku mimi nitakuja kuonyesha video hapa na kutumia hayo majani kuosha nywele zako, na imani utanielewa vizuri. Na hicho ni kitu namba 1 ambacho nimeamua nikielezee. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunapoelekea ndo kabisa sio itakuwaje. Maana sasa hivi at least kidogo watu wengine bado wanatumia vitu vya asili asili, lakini wengi wanatumia vitu vya dukani, especially bidhaa za kemikali mengi. Unaamka nywele zako hazikui, zinakuwa nyekundu, sijui nini nini nini. Wanatumia ma product mengi, lakini kumbe ni vitu vidogo sana, kama hizo product ambazo moja wapo labda shampoo yako ambayo unaitumia ina kemikali fulani ambazo si salama kwa nywele yako. Kwa hiyo hata ufanye nini, nywele yako haitakuwa.
Itaharibika tu kutokana na ile kemikali ambayo iko mle. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani jamani, walikuwa wanatumia nini? Majani hayo kuosha nywele zao, na zinatakata, zinang'aa, zina shine, zinabakia vizuri. Kwa hiyo ni kitu namba moja. Okay. Okay guys, baada ya kuona kuhusu na shampoo ya majani ya nini? Ya mpapai, okay? Sasa hivi nitakuangalia namna ambavyo maana kushaosha tu inafuata bani wengine ndio tu dry. Kuhusu steaming, wazee wetu kama tu steaming za asili kama kawaida. Okay, tunaenda kuongelea kuhusu njia ambazo wazee wetu kwa wanafanya baada ya kuosha nywele zao, walikuwa wanafanya kitu gani? Maana tutazoea sisi hapa. Baada ya kuosha nywele zako, labda utawekewa rollers, utakaa kwenye ile sijui dryer, sijui utapata heat, baadaye zitakauka nywele zako, au uta blow dry, si ndio? Zote hizo ni njia ambazo kisasa zinatumika. Lakini zamani, yani miaka ya zamani, wazee wetu walikuwa wanatumia vitu kama vile, yaani kitu ambacho walikuwa wanatumia sana kiukweli ni kufunga mabutu. Yaani mtu akishosha nywele zake atapaka mafuta yake ya kiasili, especially mafuta ya nazi ndio zamani yalikuwepo sana. Kwa hiyo akishapaka mafuta ya nazi, hatua inayofuata ni nini? Tu anashika nywele zake zile vizuri, anachana vizuri na mafuta yake ya nazi, wanachanana, wanafunga mabutu yao ya uzi. Ndio maana hata ukiangalia nyimbo ambazo unakuta kwa mfano nyimbo ambazo zinaongelea mambo ya zamani sana, utaona wadada mle ambao labda ni mawako ni videos wanajitahidi sana kusuka mabutu ya uzi kwa sababu zinawakilisha zamani, enzi zamani wa bibi zetu. Yaani zile ndio zilikuwa style zao. Kwa hiyo mtu akishamaliza kuosha nywele zake, anapaka mafuta yake ya nazi, anafunga mabutu ya uzi. Jamani, ni afya ya kutosha. Kumbuka hapo hamna kemikali iliyotumika, hamna moto uliotumika, ni vitu vya kiasili tu. Niambie, kwa nini nywele yako isikue? Kwa nini isikue? Yaani lazima nywele yako ikue. Kwa hiyo yani hiyo ni njia ambayo mwenyewe unaweza ukaifanya. Yaani siwashauri mwende mka dry nywele, mkanyooshe nywele zenu sio kutumia ule heat, hapana. Osha nywele yako mwenyewe, hata kama basi haupendi kujiosha nywele yako, basi nenda saluni, lakini baada ya kuoshwa waambie msini blow dry, naomba tu mnifunge mabutu ya uzi. Unaona eh? Wanakufunga mabutu ya uzi sababu ndio chaguo lako. Unaona? Ukishafunga mabutu ya uzi, basi jioni au unaweza kama hauna haraka, mfano umeosha Ijumaa jioni, kesho Jumamosi upo tu hauendi kazini, labda upo nyumbani tu. Kwa hiyo utakachokifanya ile Jumamosi utakaa nayo tu, sio mbaya. Kwa hiyo baada jioni Jumamosi utakuja kuyafungua nywele ni zimenyooka, utachana kama unabana, kama unasuka style yako nyingine ya kuendelea kukaa nayo ni wewe, lakini kuwa makini sana kwenye swala zima la kunyoosha nywele zako guys. Na imani mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo mabutu ya uzi nishaongelea mimi mwenyewe sana, nishaonyesha mfano namna ya kuyafunga, nishaongelea mno. Kwa hiyo na imani mtafanya hicho kitu. Okay guys, kitu kingine ambacho na imani watu wengi sana ambacho yani hamwezi labda kukifanya, mnakiona labda ni ushamba. Yaani ni kitu ambacho ni style ambazo bibi zetu walikuwa wanazifanya kwenye nywele zao. Wakishaosha, wakishafunga mabutu yao ya uzi zikakauka, wengine wanafunga mabutu ya uzi ya mazima, yani mabutu ya uzi madogo madogo ambayo ni style ambayo watakaa nayo muda mrefu. Wengine wanafunga tu labda kwa ajili tu ya kunyoshea nywele zao. Wakishafungua pale sasa, kuna style ambazo walikuwa wanapenda kuzisuka. Na style nyingi, kumbuka hizi zilikuwa hamna rasta, sio manywele ya uzi hizo bado kwa hajavumbuliwa. Uzi maybe upo lakini bado kwa hawajajua kama kuna uzi unaweza kusukia nywele fulani. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya wenyewe kwa kusuka nywele za mikono, nywele mbalimbali, yani hizo tundekilioni ambazo unaziona wewe hizo zimesukwa sana na mabibi zetu. Sema tu style mbalimbali kwa wanazifanya, mabutu ya aina mbalimbali kwa wanafanya, lakini rasta ilikuwa haigusi kichwa chao. Rasta imevumbuliwa karne hizi za mbele mbele, lakini karne za zamani kwa hamna mambo ya rasta, hamna mambo ya uzi. Kwa hiyo nywele zao ilikuwa ni nywele za asili. Wanasuka zao tundekilioni, minini, misaili saili zao zile za asili kabisa, yani mabutu ya kila aina. Ndio maana siku hizi hakuna watu ambao ni naturalist ambao na nywele za asili. Kama unaona labda kusuka tundekilioni uwezi ni ushamba, basi utasuka hata tundekilioni ndogo ndogo au kilimanjaro ndogo ndogo, utavaa na kibanio. Mmeitoa staili ambazo zitawasaidia, mnavaa kibanio kifupi, kirefu, at least uwe comfortable. Kama unaona kama ukifunga tu hivi kilimanjaro hautakuwa comfortable, labda utaona aibu, basi utaweka kibanio chako, nywele ni zitapendeza. Kama vipi huwezi, mmetoa style zingine za asili jamani. Twist hizi hapa, mnasuka twist. Ni nywele nzuri sana kwa matunzo ya nywele za asili. Nishaongelea sana hilo swala. Mtasuka zenu twist, mtasuka bantu knots, unaona eh? Bantu knots sisi kama zamani zilikuwepo, lakini Ni style ambazo zimedevelopiwa, yani za kisasa, lakini zinasaidia sana ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo back to knots pia ni style nzuri sana guys. Kwa hiyo yani style nyingi, sio lazima uweke rasta. Sikatai kusuka rasta, suka rasta mara moja moja. Na unaposuka rasta usikae nayo muda mrefu, maana unapokuwa umekaa na rasta muda mrefu ndugu yangu, nywele yani zitashinda kupumua vizuri, ukoko utajaa mle, nywele zitakuwa kavu. Kumbuka hauwezi kuzispray, yani ukifumua pale nywele zitakuwa nyepesi, afu yani zinakatika, afu zimeganda na uchafu, yani unakuwa umerudi nyuma kimaendeleo ya nywele zako. Kwa hiyo unapokuwa umesuka nywele kama hizi, huduma zinaendelea, ndazispray maji, ndafanya vitu vyote kama mnavyoona hapa. Nywele zangu ni nzuri tu, najisuka mwenyewe, na ni kwamba mimi sina gharama ya kwenda saluni tena, najisuka mwenyewe nywele zangu na zinapendeza. Kwa hiyo na imani wengi sana mnapenda kupendeza, lakini style za natural hair siku hizi zinapendezesha sana. Ukisuka twist huko ukaweka nywele zako za mikono hata ngapi ngapi za mikono, afu pengine pote twist unapendeza. Yaani style za kusuka natural hair ni zipo hivi, ni wewe tu. Hata wale pia watu wa dawa, sio mpaka usuke rasta. Kuna mitindo mingi sana kusuka nywele za dawa ambazo unaweza ukaifanya. Mitindo mingi ya natural hair na dawa vinaingiliana, labda tu hizo twist ndio ngumu sana kwa nywele za dawa, kwa sababu ni zitakuwa nyepesi, yani hazipendezi obvious, kwa sababu zinakuwa ni chache sana kichwani. Lakini kama mtu wa natural hair zinakuwa zimejaa, lakini style nyingine nyingi sana zinaingiliana kama mtu mwenye nywele ya dawa na nywele ya asili. Kwa hiyo guys, na imani hapa tumeelewana. So guys, mpaka hapo mimi nimefikia mwisho wa video hii, na imani utakuwa umenufaika, umefahamu vitu ambavyo bibi zetu wa kale walikuwa wanatumia kutunza nywele zao, na imani pia utakuwa umenufaika na utashare kwa marafiki zako pia waweze kuona. Na kama kuna kitu chochote ambacho maybe mimi nimekisahau, wewe unakifahamu, basi naomba comment hapo chini ili mtu mwingine pia aweze kujua nini ambacho nimekisahau walikuwa wanakitumia bibi zetu. Comment hapo chini ili watu waweze kuona. Unaona eh? Yaani ifike wakati kama kweli unataka kuwa na urembo asilia, basi upractice, ufanye kiukweli kweli. Basi kama shampoo ya mayai majani unaona ni ngumu kutumia, basi nyoosha nywele kwa mabutu ya uzi, suka style ambazo ni protective, ambazo hazitokatia nywele zao. Tumia product ambazo ni za asili, usitumie product ambazo zina makemikali, maana madhara yake utayapata na nywele zako hazitakuwa kama unavyotegemea wewe. Kwa hiyo guys, yaani na imani comment hapo chini zitakuwa nyingi, maana na imani nyie pia mna uzoefu, mnaulizaga bibi zenu, bibi wa bibi, mlikuwa mnauliza labda kama labda wanapa story walikuwa wanakifanyaga zamani. Kwa hiyo kama unajua kitu ambacho unakifahamu wewe, basi comment hapo chini kwa ajili ya manufaa ya wengine wote waweze kuona na kunufaika. Kwa hiyo guys, mpaka hapo nimefika mwisho. Kwa herini mpaka siku nyingine.